Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe.
Wakakisujudia kiumbe, wakasema huyu ndiye Mungu wetu, wakamwacha Mungu aliyemuumba huyo kiumbe. Lakini kanisani upendo kwa Kristo na imani katika ujio wake imepungua, haipo kabisa. Kuna katika itikadi ya makanisa wamepumbazwa, wakapumbazwa kabisa, wakaacha mafundisho yaliyo sahihi ya Mungu wa kweli na ya Yesu, wakaitupilia mbali, wakaenda kiakili akili, wakaanza zungumzia itikadi ya Mungu kiakili akili.
Mtazamaji wa Simulizi Zone, tupo na mwalimu hapa. Wenyewe wanapenda kumuita Mazinge wa Kongo. Unajua tumekuwa tukifanya vipindi vingi sana na walimu tofauti tofauti, lakini tunampata mwalimu hapa mhadhiri kutoka nchini Kongo. Watu wanamuita Mazinge wa Kongo. Akasema sio mbaya tukifanya kipindi. Na mada yetu ya leo ni je, Waislamu na Wakristo wanaabudu Mungu mmoja? Kwa sababu ukienda kwa Wakristo wanasema wote tumeumbwa na Mungu mmoja. Ukienda kwa Waislamu na wanasema wameumbwa na Mungu mmoja. Leo nikasema sio mbaya tupate kidogo elimu kutoka na kwa mwalimu hapa. Mwalimu, utajitambulisha mwenyewe. Kwanza nataka nikuulize kwa nini wanakuita Mazinge wa Kongo? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli katika mitandao naona wameniita Mazinge wa Kongo. Lakini mimi si Mazinge. Mimi si Mazinge. Mazinge yupo, ni mwalimu hodari ambaye ni Mtanzania na anaishi Tanzania na ameanza kazi ya dawa muda mrefu. Yeye ndio anaitwa Mazinge. Lakini mimi naitwa KESEDEE. Mimi si Mazinge. Lakini kwenye mitandao sijui kwa nini watu wenyewe walipendelea waseme huu ni Mazinge wa Kongo. Wao watu ndio wanajua, lakini mimi sikujua kwa nini wameniita hivyo. Lakini mimi siitwi Mazinge, naitwa KESEDEE.
Sawa. Sawa mwalimu, hilo na tutaliongelea zaidi, nitakufanyia interview mwenyewe kuhusiana na wewe mwenyewe. Lakini nataka kwa sasa tuanze kwanza na mada yetu. Wakristo na Waislamu mnaabudu Mungu mmoja? Je, wewe unamwabudu Mungu wa Wakristo au Wakristo wanamwabudu Mungu wenu? Tuna miungu wawili, tuna miungu tofauti. Tuende na hili somo utusaidie kidogo leo tupate kuelewa hili.
Naam, swali lako kwa kujibu kwa haraka haraka, sisi Waislamu na Wakristo hatuabudu Mungu mmoja. Hatuabudu Mungu mmoja. Kwa upande wetu sisi Waislamu tunaamini kwamba tunamwabudu Mungu mmoja ambaye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, ambaye kwa jina lake la kipekee anaitwa Allah. Lakini Wakristo Mungu wao wanaomwabudu hawakubali kama yeye ni Allah. Wengine wanamuita ndiye Yesu, na katika dhehebu kama nyingi sana wanamwabudu Yesu wakimuita kuwa ni Mungu. Kwa hiyo hapo siwezi nikasema kwamba Mungu wetu sisi Waislamu ndio ule ule Mungu wa Wakristo, na hali ya kuwa Wakristo wanamwabudu Yesu baadhi yao, lakini madhehebu zingine zinakataa, zinasema kama Yesu hawezi kuwa Mungu. Lakini hatuabudu Mungu mmoja. Laiti tungeliabudu Mungu mmoja, sisi wote tungelimwabudu kwa namna moja na tungemsifu kwa namna moja. Hapo ndio ingekuwa dalili kabisa ya kumwabudu Mungu mmoja. Lakini Mungu tunayemwabudu, tunamwabudu sisi kivingine na wao wanamwabudu kivingine, ambaye ndiye Yesu wao. Kwa hiyo sisi hatuabudu Mungu mmoja.
Hamwabudu Yesu.
Sisi hatumwabudu Yesu.
Okay. Wanasema Allah ni lugha ya Kiarabu. Kwani kwa Kiswahili maana yake ni nini? Kwa sababu wao wanavyosema Mungu ni jina la kimamlaka, ila jina lake kabisa, yani ni ile nguvu, ile nguvu inaitwa Mungu, lakini jina lake huyo mwenye hizo nguvu anaitwa Yesu. Sasa Allah maana yake nini kwa Kiswahili ukitaka kutafsiri?
Wanaposema hivyo ni akili zao, kwa sababu asili ya Mkristo huwa anaongelea mambo ya kidini kwa fikra zake, sio kwa elimu ya kimaandiko. Allah maana yake sio Mungu katika elimu ya vitabu. Allah maana yake si Mungu, maana yake Mwenyezi Mungu. Na Allah si kusema kwamba ni neno la Kiarabu ili maana yake iwe Mungu. Allah ni jina pekee la Mungu. Kwa lugha yoyote ile unaweza ukamuita Allah. Maana yake kwa Kiswahili ni Mwenyezi Mungu. Lakini neno Mungu kwa Kiarabu maana yake ilahi. Ilahi ndo maana yake kwa Kiarabu Mungu.
Sio Allah.
Sio Allah. Allah unaweza ukamuita Mungu, Allah unaweza ukamuita Mungu au Ilahi, lakini ukitaka kumpa jina la kipekee ambalo huwezi ukafananisha na kitu kingine, ndio unampa jina yake Allah. Lakini ukimuita Ilahi, yani Mungu, utakuwa hata vitu vingine vinaweza vikaitwa miungu. Mfano, Yesu anamuita Mungu, anaweza kuwa ni Ilahi, maana anamuita Ilahi. Sanamu wengine wanaifanya ni Mungu, unaweza ukaita Ilahi. Aya, milima wengine wanaifanya milima ni Mungu, unaweza ukaita Ilahi kwa Kiarabu, sio Allah.
Sio Allah. Okay.
Yani chochote kile kinachoitwa Mungu kwa lugha ya Kiarabu Ilahi. Ilahi. Na Mungu Allah unaweza ukamuita Ilahi, lakini inakuwa haina nguvu kwa sababu Ilahi ni kila chochote kinaitwa Mungu kwa Kiarabu wanakiita Ilahi.
Ngoja kwanza twende polepole mwalimu. Wakati Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
anaingia kwenye Al-Kaaba, alienda akatoa masanamu yote. Yale masanamu watu wanasema yalikuwa yanaitwa Allah. Wachunguzi sasa wa Kikristo, mmoja wapo ni Mwalimu Ndacha, yale alikuwa anaitwa Allah. Anasema kulikuwa kuna Allah wengi sana, wakatolewa akajengwa mmoja ambaye ndo Allah Akbar.
Ye ni mwongo. Ye ni mwongo, alikuwa akizungumzia kitu kutaka kujivutia kama anaongea kweli, lakini elimu haisemi hivyo. Sawa? Makafiri wa Maka walikuwa wanaabudu miungu yao kama Mungu.
Walikuwa wanaita Allah lakini.
Walikuwa wanaita Allah, ni wao ndio walifanya hivyo. Qur'an 38:5 na kushuka ndio inasema wao ndivyo walivyofanya hivyo, lakini Mungu akawakanusha, na mtume alipokuja akavunja ile masanamu akasema hakuna Mungu yeyote anayestahiki kuabudiwa, anayestahiki kuitwa Allah zaidi ya huyo Mungu muumbaji peke yake, ikiwa na maana kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikaitwa Allah, hakuna. Ndio maana ndani ya Qur'an ukisoma Surati al-Fatiha aya ya kwanza tu na ya pili, kisha unasoma maelezo, wanakwambia hivi: Allah ni jina pekee ambayo haikupewa kiumbe chochote, na ukitaka kumpa jina la kipekee utamuita Allah kwa maana ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu ni neno ambalo linatumika kwa wingi. Neno Mungu inatumika kwa wingi, bimaana kitu chochote ambacho kinaabudiwa wanakiita ni Mungu.
Okay.
Lakini Allah ni peke yake Mungu tu. Yaani hakuna kitu kingine kinastahiki kiitwe Allah zaidi ya Mungu muumbaji. Kwa hiyo huyo sisi ndiye Mungu wetu tunayemwabudu, ambaye ni muumbaji wa mbingu na ardhi, jina lake Allah katika jina la kipekee.
Okay.
Sijui kama hapo umenielewa ndugu.
Hapo nakupata kwa sababu hapo bado tupo kwenye maana tu ya neno hilo, neno Allah.
Allah.
Ina maana wale makafiri wa Maka walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu kabla ya kumjua Mwenyezi Mungu sahihi, au unamaanisha nini?
Wale kuna kitabu kinaitwa Ar-Rahiq Al-Makhtum, ukurasa wa 52 na 53, inaonyesha kama walipelekewa itikadi ya kuabudu miungu na Wakristo.
Okay.
Labda tunaweza kuchukua hicho kitabu tukakisoma, kipo
Sawa, kama unacho. Okay. Arhik Al-Maktum.
Ar-Rahiq Al-Makhtum, ukurasa wa
Hiyo maana yake?
Ar-Rahiq Al-Makhtum ndio hiki.
Okay.
Kitabu kinachokusanya historia yote ya Bwana Mtume Muhammad. Ar-Rahiq Al-Makhtum, sikiliza nikusomee, kinaeleza historia ya Mtume alivyokuwa ameishi, amezaliwa mpaka alipokuwa amekwenda mbinguni. Tukishasoma ukurasa wa 52 kisha tunakwenda ukurasa wa 53. Kifungo cha kwanza inasema hivi: ama kuhusu swabia, mashimo na mapango katika miji ya Iraq na mingine yamefahamisha kuwa swabia, tunaanzia hapo, tunaanzia kifungo cha pili. Uislamu ulipodhihiri uliwakuta Waarabu wakiabudu dini hizi, lakini baada ya muda dini hizi zikasambaratika Na kufutika, kwani mushirikina ambao walikuwa wakidai kuwa wao wanafuata dini ya Ibrahim walikuwa mbali kabisa na maamrisho na makatazo ya dini ya Ibrahim. Walikuwa wameyapuuza yale ambayo yaliletwa na dini ya Ibrahim katika tabia njema. Walizidisha maasi na mwishowe yakazuka kwao yale ambayo huzuka kwa wenye kuabudu masanamu, mambo ya kiada na ya kuiga, mambo ambayo kupitia katika dini yasiyokuwa na ushahidi wowote, ambao kuathiri maisha ya kidini, kijamii na kisiasa kwa kiwango kikubwa. Sikia kipengele cha kufuata. Ama Ukristo ulibakia kuwa ni dini ya kuabudu masanamu, ni dini ngumu sana na kufahamika, na ilileta mgawanyiko mkubwa sana kwa watu kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu na sifa za binadamu. Dini hii haikuwa na athari zozote za uhakika miongoni mwa Waarabu ambao walikuwa wakiifuata. Waarabu walikuwa wakiifuata dini hiyo kwa sababu ya umbali wa mafunzo yake na mfumo wa maisha waliokuwa wameizoea, na hawakuwa tayari kuwa mbali na mfumo huo. Unaona bana? Kwa hiyo walipokea dini ya Kikristo, na dini hiyo, asili ya dini hiyo ilikuwa inaabudu masanamu, inafundisha kuabudu masanamu kinyume na Mungu. Sasa wale walikuwa wakifuata hii, wakaanza kuabudu masanamu, wakategemea kama ule ndio Mungu wa hakika. Sasa wao wakajua ndiye Allah, wakamwabudu hivyo kwa kufundishwa na hawa Wakristo walipopeleka dini hiyo ya Kikristo.
Mwalimu kisema hivyo unamaanisha walikuwa wanamjua Allah ila hawakujua sahihi ni yupi, wakaletewa Allah fake, unamaanisha?
Ndio hivyo, hawakumjua kabisa, ila walijua kama huyo wanayemwabudu ni Allah.
Na wao walikuwa wanataka wamwabudu Allah.
Wao walijua kama ndio wanamwabudu, ndiye mwenyewe huyo. Wanapokuwa wanaabudu masanamu, wakajua kama wanamwabudu Mungu wa hakika. Wanamwabudu Mungu wa hakika. Kwa mujibu wa Rahik al-Maktum, Wakristo walikuja na dini hiyo ya kuabudu masanamu, wakaabudu kinyume na Mungu. Waarabu wakawa wameifuata. Kwa kule kuifuata, si ikatokea ndio sababu mojawapo katika kuabudu kinyume na Mungu. Lakini habari hizo zote za kuabudu kinyume na Mungu huku wakidhani kama wanamwabudu Allah, ndio ikawa sababu ya Mungu tangu manabii akatabiriwa kiongozi wa umma kutoa vitu vya kishirikina kama hivi. Akaja Mtume Muhammad, akaenda Maka, akawapiga. Alipowapiga washirikina, akateka Maka, akavunjavunja masanamu zote ambazo zilikuwa zinaabudiwa. Akasema Mungu wa pekee ni Allah peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa, sio ibada hii mnayoifanya. Mwenye haki ni ule Mungu muumbaji, sio hivi vitu. Kuanzia hapo ushirikina ukapotea, ibada za kishirikina za Kikristo zikapotea, ikasimama sasa Uislamu. Ndio wakaanza kumwabudu Allah kwa uhakika wake. Na sio hilo tu, na simaanishi kwamba Allah ni jina la kipekee la Mungu eti Waislamu ndio wanajua hivyo. Hata kwenye vitabu vya Kikristo wanajua hivyo kwamba jina la kipekee la Mungu jina lake Allah. Wanajua hivyo.
Okay.
Naam.
Kwamba Biblia zilizoandikwa Kiarabu zinamtaja Mwenyezi Mungu kama Allah.
Ndiyo, hata vitabu vingine vyovyote vile, baadhi ya vitabu vyao wanajua jina pekee la Mungu muumbaji ni Allah. Kwa sababu sisi tunapomwabudu Allah tunajua tunamwabudu Mungu mmoja. Hatumwabudu Mungu kinyume na Allah. Tunamwabudu Mungu yule muumbaji wa mbingu na ardhi, aliyetuma manabii, aliyewaumba binadamu, huyo ndiye tunayemwabudu. Lakini katika itikadi tunajua ndugu zetu hawamwabudu huyu, na kutokumwabudu huyu wanafanya ushirikina. Wanamwabudu Mungu ambaye ni kiumbe asiyefaa kuabudiwa. Ndio sababu tunawaelekeza ndugu zetu na kuwaalika waje huku kumwabudu Mungu anastahiki sisi tumwabudu na wao wamwabudu. Ukisoma 3:64 Quran, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, baada ya kuwa umekwisha wathibitishia watu wamwabudu Mungu mmoja wa pekee, sasa uwaite na Wakristo na Mayahudi wanaoabudu kinyume nyume waje waabudu huyu Mungu uliyewafundisha, kwa sababu ndiye Mungu wa tangu Taurati, Injili, Zaburi, Quran. Ni Mungu huyo tu mmoja.
Sawa mwalimu, unasema mnaabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vitu vyote.
Naam.
Mungu yule mkuu aliyefanya hivyo vitu vyote, si ndio?
Ndio.
Hapo hapo tena mnaamini Torati, mnaamini Zaburi, mnaamini Injili.
Naam.
Injili ya aliyokuja nayo Yesu inaonyesha kwamba yeye ndiye alikuwa muumbaji wa hivyo vitu tangu mwanzo wa dunia, yeye ndiye aliyefanya hivyo. Maanake na nyinyi mnageuka kuwa mnamwabudu Yesu. Au hakuna vitabu? Wewe unasoma Injili na unajua Yesu anasema yeye alikuwa muumbaji. Tukisoma pale kwenye Yohana 1:1 tukianza kushuka tunaona yeye ndo alikuwa muumbaji tangu mwanzo.
Hakuna andiko hilo katika Biblia nzima kwamba Yesu alikuwa ni muumbaji. Hata iwe vitabu fake hakuna.
Hata vitabu feki.
Hata vitabu fake hakuna popote kwamba Yesu alikuwa muumbaji.
Basi
Hata hiyo andiko unayoitoa ya Yohana 1:1 haisemi kwamba Yesu alikuwa ni muumbaji. Yaani huwezi ukapata. Wanachokuwa wanakiongea ni itikadi zao za upotevu ndio inawasukuma waseme kwamba Yesu alikuwa muumbaji. Lakini katika itikadi sahihi vitu kama hivi huwezi ukavikuta. Hebu nipe kwanza andiko moja ambayo wewe uliwahi kusikia wanaiongelea kwamba Yesu ni muumbaji. Moja tu.
okay. Anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ni haya, hii tu mistari miwili, na wakukazia zaidi ni huu watatu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na Yesu kuna maandiko anasema nilikuwa fundi stadi wa baba yangu, manake yeye ndo aliyekuwa anafanya kila kitu kilichofanyika.
Hakuna popote Yesu alisema nilikuwa fundi stadi wa Mungu. Hakuna.
Okay.
Kwanza tuanze hii moja moja.
Ndio.
Hii moja moja haijasema Yesu alikuwa muumbaji wala alikuwa Mungu.
Okay.
Kitu kama hicho hakuna. Mimi nitakuomba ndugu mtangazaji, hebu soma context kwanza ya hiyo andiko ya Yohana 1:1.
Ndio.
Ni nzuri, inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawajasema hapo ni Yesu, ila wanaongelea neno ilikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Sasa ukitaka kwa ufafanuzi wake, kabla hatujaenda kwenye ufafanuzi wa hili neno ni nini na ilikuweko kwa Mungu kwa nini, kabla hujaenda huko, ili utake kutambua kwamba neno hili halimuhusu Yesu, teremka 14.
14. Kwenye hapa hapa.
Hapo hapo 14.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na hapa sasa, kabla wewe hujanifafanulia, hapa ndo wanapokuja kufafanua kwamba si unaona huyo neno alivaa mwili, kuna neno gani aliyevaa mwili akaja kukaa kwetu zaidi ya Yesu, na tukauona utukufu wa Mungu Baba.
Naam. Sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa ndio maana nimekupa andiko hilo kwa sababu ni mojawapo ya andiko wanalolirukia.
Ndiyo.
Soma 14 ili upate kujua kama ni Yesu. Ndio maana nimekupa andiko hilo.
Ndiyo.
Andiko hilo ndio linavunja kabisa, ni kwa sababu ndugu zetu huwa wanasoma Biblia bila kuifahamu.
Okay.
Sasa hiyo hiyo 14, sikiliza uisome vizuri alafu uizingatie.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Naye neno alifanyika mwili.
Mwili akakaa kwetu.
Kwanza taratibu, neno alifanyika mwili. Akiwa huyo neno ni Yesu, maanake Yesu kafanyika.
Okay.
Na ikiwa amefanyika, kuna yule kamfanya. Kwa sababu kitu hakitajifanya, kitu kinafanyika na mwingine.
Okay. Okay.
Sasa kama huyo neno ni Yesu, maanake kafanyika. Haiwezekani Yesu afanyike kisha yeye awe muumbaji.
Ndio.
Haiwezekani. Muumbaji atakuwa ni yule aliyemfanya, ndiye atakuwa muumbaji wa kufanya vingine. Neno kufanya maanake ni kuumba.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo ikiwa kwa hiyo context kwamba huyu neno ni Yesu, itakuwa na maana Yesu kaumbwa, kafanywa. Sasa huyu aliyemfanya atakuwa ni nani? Sio hilo tu, akavaa mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake. Utukufu wa nani? Wa huyo neno.
Mungu utukufu 14.
Naye neno alifanyika mwili.
Utukufu tukauona utukufu wake.
Simamia hapo.
Ndio.
Tukauona utukufu wake. Utukufu wa nani?
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Kabla hujafika kule, tukauona utukufu wake. Wake nani?
8. Neno.
Huyo neno. Tukaona utukufu wa huyo neno. Aha. Tunaendelea.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Utukufu wa huyo neno ni kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Sasa ndugu mtangazaji, nataka akili yako hapo itumike sawa sawa. Utukufu wa huyu neno unafanana na utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Hapa kuna vitu viwili vinalingana utukufu. Kuna utukufu wa neno, wanasema huyu utukufu wa neno unafanana ule utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Sasa atakuwa huyu neno ni nani?
Na atakuwa mwana pekee ni nani? Unaona hapo kama kuna watu wanasoma pasina kufahamu. Kwa mujibu wa 1:14 inatenganisha kwamba kuna neno na kuna mwana pekee. Lakini huu neno alikuwa na utukufu wake, na huu mwana pekee atokaye kwa Baba alikuwa na utukufu wake. Lakini utukufu wa huu neno na utukufu wa huu mwana inalingana. Ni kama utukufu wa mwana pekee, ikiwa na maana kwamba kuna mwana pekee na kuna neno. Kwa hiyo wanadanganyika kusema hii ni andiko inaonyesha Yesu ni Mungu, Yesu aliumba. Hakuna vitu kama hivyo hapo. Hapo wanamwachanisha Yesu na wanamwachanisha neno.
Okay.
Unaona hapo ndugu. Alafu tukirudi sasa nyuma, Biblia nzima hakuna popote walikosema kwamba Yesu ni neno, hakuna.
Ndio.
Kulikuandikwa Yesu ni neno ni ndani ya Qur'an. Na malengo ya kuitwa Yesu ni neno ndani ya Qur'an ilikuwa kwa maana kwamba ameumbwa kupitia neno.
Okay.
Lakini kwenye Biblia Yesu kuitwa neno, kitu kama hicho hakuna. Lakini tukirudi nyuma sasa, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nini maana ya neno ambayo ilikuwepo mwanzo? Ndicho kitu ambacho kilitakiwa wahubiri wa Kikristo wafafanulie watu, sio kuzungumzia kitu kwa ajili ya jazba, ima kwa ajili ya imani yako. Na ndicho kinachowasababisha watu wengi wanapotea kwa mahubiri ya ndugu zetu.
Okay.
Wanapachika akili zao kutaka kuonesha kama ndio maana ya kitabu, kitu ambacho sio hivyo. Hapo mwanzo kulikuweko neno.
Ndio.
Ukisoma Mwanzo 1:1 mpaka 3, nayo inasema hivyo hivyo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema. Hapo mwanzo Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Neno hilo.
Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasema. Hili alilolisema hapo mwanzo ilikuwa ni neno la kuumba. Kwa hiyo unaposikia wanasema hapo mwanzo kulikuweko neno, maana yake hapo mwanzo Mungu aliumba hiki na hiki kupitia neno lake. Kwa sababu neno haliwi ni mpaka pawe mnenaji.
Okay.
Neno halitamkwi ni mpaka pawe mwenye kulitamka. Aliyelitamka ni Mungu hapo mwanzo katika kuumba. Na ndio maana wanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake hapo mwanzo Mungu alikuwa akiumba kila kitu kupitia neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, maana yake hili neno lililotamkwa na huyu Mungu lilikuwa kwa Mungu peke yake tu, ndiye aliyelitamka. Naye neno alikuwa Mungu, bi maana huyu huyu mnenaji ndio ule ule Mungu, si wawili.
Okay.
Ukisoma Zaburi vile vile 33:6 na kuruka 9 inasema kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu kila kitu kilifanyika. Aliumba mbingu, akaumba nchi kwa neno lake. Ukiruka 9 inasema hivi, kwa sababu Mungu alisema ikawa, aliamuru ikafanyika. Kwa hiyo unaposikia hapo mwanzo kulikuwa neno, wasimpachiki Yesu hapa. Kumpachika Yesu ni itikadi ya Kikristo, lakini kielimu iliyokuwa sahihi Yesu hapa haingii. Uhakika ni kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, bimaana kulikuwa neno la uumbaji wa Mungu peke yake. Hata Yesu mwenyewe kaumbwa kwa neno, na yeye naye ni miongoni mwa wale walioumbwa kupitia neno la Mungu. Ndio maana 3:45 Qur'ani inasema kwa maana Mungu alitamka Mariamu zaa, Mariamu akapata ujauzito, akazaa mtoto pasina Mungu, pasina baba. Yesu akazaliwa kupitia neno. Maanake ni kiumbe cha Mungu kama viumbe wengine. Hakuna popote kwenye Biblia kwamba Yesu ni muumbaji, hakuna.
Okay.
Sasa 11:25 Mathayo, Yesu anasema Baba, Bwana wa mbingu na nchi, Bwana wa mbingu na nchi. Yesu anamshukuru Mungu kwamba huyo ndio Mungu, Bwana wa mbingu na nchi, ikiwa na maana kwamba muumbaji wa mbingu na nchi ndio we Bwana Mungu wangu uliyenituma. Yesu hawezi kuumba. Ataumbaje? Kama atakuwa ameumba, basi huyo atakuwa ndiye Mungu, kwa sababu anaumba kwa uwezo wake.
Okay.
Lakini haikutokea hivyo, ndio maana hawezi kuitwa Mungu wala akaitwa muumbaji. Ni kiumbe kama wewe, kama mimi, Lakini sifa yake ilikuwa ni kubwa kuliko mimi, kwa sababu yeye kateuliwa kuwa nabii. Mimi siko nabii, lakini ni mwanadamu, ni kiumbe kama viumbe wengine wa kawaida. Sijui kama hapo umenielewa.
Hapo nimekupata. Kwa hiyo huyo Allah muumbaji mnayemwabudu maanake sio Yesu kwa ufafanuzi huu.
Sio Yesu.
Okay.
Allah sio Yesu, Allah sio Muhammadi, Allah sio Musa, kwa sababu hao wote naowataja ni viumbe, lakini manabii wa huyo Allah muumbaji wa mbingu na nchi.
Okay. Haya, sawa. Tunaendelea sasa. Tunasema kwamba tunaangalia mada yetu ni kwamba je, Waislamu na Wakristo wanaabudu Mungu mmoja? Huwa mnaona kuna upungufu gani katika Mungu anayekuwa anatukuzwa na Wakristo au jinsi Wakristo wanavyomtukuza Mungu wao? Mnaona huyu sio Allah. Huyu Mungu hata kama ndio tunasema labda ni lugha tu nyingine, lakini sio yule hata hasa tunayemtumainia sisi, ambaye tunamwamini sisi.
Kabla ya kujibu hiyo swali lako ndugu mtangazaji, ninapokuwa ninakumbuka andiko moja la Warumi 1:24 mpaka 25. Inasema kuna watu walimuacha Mungu wa kweli, muumbaji wa mbingu na ardhi.
Warumi
Warumi 1:24 mpaka 25. Hebu soma andiko hilo, isionekane mimi natoa kitu ambacho si kenyewe.
4 5:24.
1:24.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele.
Naam.
Amina.
Unaona andiko hilo inakuthibitishia kwamba kuna watu ambao Mungu aliwaacha kwa sababu ya ugararizi wao, aliwaacha hivyo hivyo. Kwa nini aliwaacha? Kwa sababu wenyewe walijiamulia kumwabudu kiumbe, wakamwacha Mungu aliyeumba, wakakisujudia kiumbe, wakasema huyu ndiye Mungu wetu, wakamwacha Mungu aliyemuumba huyo kiumbe. Sasa ukitaka kutafuta watu kama hao ni kina nani, utawapata katika sehemu nyingi. Hapa nina kitabu
Ndiyo.
hiki, ni kitabu cha Tumaini Kuu, dhehebu ya Wasabato.
Tumaini Kuu wa Sabato.
Sawa? Ukisoma katika ukurasa wa 192, sikilize ninavyosema. Nazungumza hiki kitu kwa sababu nioneshe uhakika wa mambo. Tukisoma katika ukurasa wa 192 inasema hivi. Naam, 192, sikiliza hii andiko. Inasema hivi: matengenezo yalikufa polepole hadi ilipoonekana kuwa kuna hitaji kubwa la matengenezo ndani ya makanisa ya Waprotestanti kama ilivyokuwa kwa kanisa la Roma wakati wa Luther. Kulikuwa na tabia ile ile ya kuheshimu maoni ya watu na kulibadili neno la Mungu kwa maana yake na mahala pake, kuweka nadhari ya wanadamu, kuweka nadharia za wanadamu. Watu waliacha kuyachunguza maandiko na hivyo wakaendelea kushika mafundisho yasiyo ya kimsingi yenye Biblia, kwenye Biblia. Majivuno na ubadhirifu viliendelezwa ndani ya umbo la dini na makanisa yakaharibika. Sio hilo tu, ukisoma hata 198 nayo inasema hivyo hivyo, inasema hivi: lakini kanisani upendo kwa Kristo na imani katika ujio wake imepungua, haipo kabisa. Watu wanaokiri ni wa Mungu walipofushwa wasielewe maelekezo ya Mwokozi kuhusu ishara ya kuja kwake. Fundisho la kuja kwa Yesu mara ya pili limepuuzwa hadi kwa kiasi kikubwa ilipokuwa imepuuzwa na kuachwa kabisa, hasa Marekani. Jitihada kubwa katika utafutaji wa pesa, kukimbilia umaarufu na madaraka yalifanyika kwa ajili ya hayo. Hayo ni maelezo katika kitabu hiki, wakionyesha kabisa kwamba kuna katika itikadi ya makanisa wamepumbazwa, wakapumbazwa kabisa, wakaacha mafundisho yaliyo sahihi ya Mungu wa kweli na ya Yesu, wakaitupilia mbali, wakaenda kiakili akili, wakaanza zungumzia itikadi ya Mungu kiakili akili, wakapumbazwa. Waprotestanti, Wakatolika wakapumbazwa hivi kama kitabu kinavyosema. Na maneno hayo unaposikia wanayozungumza hii dhehebu inapokuwa inazungumza ya wanasabato, hata kwenye Biblia iko, Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:19, sikiliza andiko hilo
Wakorinto wa kwanza 14:19.
19.
Sawa. Mstari wa 19 anasema hivi: lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine kuliko kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Unasikia? Huyo ni Paulo. Paulo anasema ndani ya makanisa. Ninaposema ndani ya makanisa, ushajua tayari makanisa wanakuwa wanahusikana ni kina nani.
Ndio.
Na kuuliza kwanza, we ndugu wa Kristo.
Wa Kristo.
Paulo anasema ndani ya makanisa napenda kunena maneno matano kwa akili ya Mungu au kwa akili yangu? Kwa akili yangu.
Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine kuliko maneno 10,000 kwa lugha.
Unamsikia huyo? Kaneno nako kachukua muhimu ndo kanamaliza kila kitu.
Ndio. Okay.
Ni pale anapozungumza katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu.
Ndio. Akili zangu.
Na tunatambua kwamba makanisani ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya mahubiri ya Mungu, ni sehemu ya mafundisho ya Mungu.
Ndio.
Lakini ikiwa maandiko yanathibitisha kwamba kanisani kunazungumziwa akili ya mtu, itakuwa na maana kinachofanyika kanisani si cha Mungu, itakuwa ni akili ya mtu, kwa sababu sisi misikitini hakuna ambaye atakayeleta akili yake. Kila mtu akizungumza anazungumza kitu cha Mungu kilichoandikwa kwenye vitabu.
Okay.
Akitokea shekhe anasema jamani, hii mimi nawapa ni akili yangu, ni kwa mujibu wangu, anaondolewa kwenye mimbari, kwa sababu nyumba za Mungu hazistahiki kuongelewa akili ya mtu. Zimewekwa nyumba za Mungu kwa sababu ya kuongelewa akili ya Mungu, mawazo ya Mungu, ufunuo wa Mungu ulioandikwa. Sasa Paulo anapozungumza kwamba katika kanisa anapendelea kunena maneno matano kwa akili yangu, na Wakristo wanaingia makanisani, inamaanisha elimu na fahamu na itikadi watakayokuwa nayo na imani inatokana na akili ya mtu, kwa sababu mwanzilishi wa Ukristo duniani ni Paulo.
Okay.
4:14-16 Timotheo wa kwanza, Paulo anasema ingalao mna wababa wengi, lakini ingalao mna waalimu wengi, lakini hamna baba wengi. Mimi ndiye baba yenu niliyewazaa.
Okay.
Ikiwa na maana kwamba baba wa Ukristo duniani ni Paulo.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 4:14 mpaka 16. Hebu sikiliza andiko hili.
14 anasema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hilo ili kuendelea.
Wa pili.
Wa pili.
Timotheo wa pili
Wa pili, okay. Wa pili 4:14 anasema, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu.
4:14.
Bwana atamlipa kulingana na matendo yake. Nawe jihadhari na huyo, kwa sababu uliyapinga maneno yetu. Kwa utetezi wangu wa kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote walioniacha naomba wasihesabiwe. Timotheo. Oh, yes, hii niliyosoma ni Timotheo. Timotheo wa kwanza 4:14 mpaka 16. 16 anasema katika utetezi wangu. Sawa, labda tumechanganya maandiko hapo kidogo.
Labda ni Wakorinto, ngoja tutizame, ni Wakorinto.
Okay.
Ni Wakorinto. Ni Wakorinto. Lakini najua ni Timotheo, najua ni Timotheo.
4:14 tukijua kwamba tulimfuata Yesu akafufuka pamoja naye, aliwezi kuwa ile. Labda Wakorinto wa kwanza
Haliwezi kuwa hilo. Ni Wakorinto wa kwanza 4:14.
4:14. Sawa, 14 anasema, siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Naam.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi.
Hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Unamsikia Paulo, aliyewazaa wa Kristo duniani sio Yesu, ni mimi.
Ni yeye.
Kwa hiyo unapomsikia mtu duniani ni Mkristo, baba yake aliyemwanzisha na kumuingiza imani ni Paulo. Sasa kama huku kwa Korinto wa kwanza 14:19 anasema kwamba katika kanisa anapenda kusema maneno matano kwa akili zangu, na tunajua yeye ndiye baba wa Wakristo duniani. Na ukiteremka andiko hilo anasema mnifuate mimi. Wakimfuata yeye na yeye anazungumza makanisani kwa akili yake, ina maana Wakristo mahubiri yao ni akili ya mtu, hawafundishi kitu kutoka kwa Mungu. Sasa unaposikia watu wanakuja na itikadi kwamba Yesu ni Mungu, ni fikra za watu, sio fikra ya Mungu.
Ukimsikia popote Paulo anafundisha Yesu ni Mungu, ni fikra zake, sio fikra ya Mungu wala ya Yesu. Kwa sababu andiko hilo analolisema Paulo tayari anagusa kila sehemu ambako kafundisha kuwa Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, anampachika Yesu masifa sifa za ajabu ajabu, inakuwa si kutoka kwa Mungu, inakuwa ni ya akili yake yeye.
Okay.
Na mtu kuongelea maneno ya Mungu kupitia akili yake, ukisoma Yohana 8:44, Yesu anasema kunena kwa akili zake ni itikadi za kishetani, kwa sababu shetani ni mwongo aliyekuwa akinena kwa akili yake.
Okay.
Kwa hiyo mafundisho ya Yesu ni na ili tungeliongelea hata kwenye fungo la pili, sehemu ya pili, ndio ingekuwa ningefafanua na ningepanua vizuri, na ndio maana nimeigusia tu kukuonesha kulingana na hilo swali lako. Sasa vile wanavyokuwa na itikadi wa Kristo ya kumwabudu Yesu kuwa ni Mungu, mwe mnalionaje? Ni kwa sababu itikadi hiyo haitoki kwa Yesu, haitoki kwa Mungu. Ni mawazo ya watu ndio ilikuja kupelekea mpaka watu waanze kumuita Yesu ni Mungu. Na tumepata kwa Warumi hivyo hivyo kwamba watu wamemwacha Mungu muumbaji wakaanza kuabudu kiumbe. Na dhehebu ya Waadventist, kanisa ya siku ya saba, tumepata kusoma katika Tumaini Kuu ukurasa wa 192 na ukurasa wa 198, wanathibitisha hilo kwamba Wakristo wamefuata akili zao tu na walifichwa fichwa ukweli sahihi wa Mungu, maneno sahihi ya Bwana Yesu, na mapenzi yakatoka kabisa kwa Bwana Yesu.
Ndio.
Wakajikuta wanaanza kufundisha vitu ambavyo si vya Yesu, si vya Mungu. Kwa hiyo itikadi ya Yesu kuwa ni Mungu ni itikadi ya upotevu, kwa sababu ni vitu vilivyoletwa na watu. Lakini itikadi iliyo sahihi ni ile ya Kiislamu ya kumwabudu Mungu mmoja wa pekee ambaye hafanani na kitu chochote. Msikilize Bwana Yesu alivyosema, Marko 13
Marko 13. Okay. Sawa. Marko 13 mstari wa ngapi?
29.
Sawa. 29 anasema hivi. Nanyi kadhalika.
Marko 12:29.
Marko 12:29. Sawa, anasema hivi. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli.
Anza 28.
Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Unaona,
Ndio. Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
huyo ni mtu anakuja kumuuliza Yesu kwa sababu anaona Yesu yuko anafundisha kuhusu habari za Mungu, habari za Mungu.
Okay. Ndio.
Lakini ule mtu anajua kama mbona sheria za Mungu ni nyingi, hebu tuambie Bwana Yesu, katika mambo yote unaofundisha, amri ya kwanza iliyo kubwa, iliyo sahihi, yenye kuwa ngumu, kubwa, thamani yake ni kubwa, ni nzito kuliko zote ni ipi?
Ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Yesu akamjibu, endelea.
Okay. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Inatosha. Huyo ndio Yesu. Amekuja kuulizwa amri iliyo kubwa kuliko zote, kuliko zote, manake hakuna yenye kuifikia. Yesu alitamka neno hili akasema, Bwana Mungu wetu, sio wenu, wetu, akiwemo na yeye ni Mungu wake, ni mmoja tu, na huyo huyo mmoja ndiye anastahili tumwabudu, tumtumikie, tumpende, tumthamini.
Okay.
Kwa hiyo itikadi na imani aliyokuja nayo Bwana Yesu ni itikadi ya kumwamini Mungu mmoja tu wa pekee. Angelikuwa Yesu ni Mungu, hangesema Bwana Mungu wetu. Hivi Mungu anaweza kuwa na Mungu? Ndugu mtangazaji, hebu nikuulize kwanza.
Hapana, hapana. Kawaida tu, hapana, hapana.
Mungu anaweza kuwa na Mungu? Mungu hawezi kuwa na Mungu. Kwa kuwa Yesu si Mungu, hana hiyo sifa ya kuitwa Mungu, ndio maana alisema Bwana Mungu wetu na mimi Yesu.
Lakini kuna walimu ambao huwa wanafundisha wanakuambia Mungu anaweza akawa na Mungu, wakimaanisha kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo yeye kuwa mtoto wa Mungu hakumfanyi yeye kuwa kitu kingine isipokuwa ni Mungu yule yule, kwamba Mungu ana mtoto ambaye naye yule mtoto naye vile vile ni Mungu, kama mwanadamu anavyokuwa na mtoto ambaye ni mwanadamu.
Ndugu zetu wanaposema itikadi hiyo ni upotevu na elimu ya Biblia hawajui. Kuitwa mwana wa Mungu si maana ya wewe kuwa Mungu. Kuitwa mwana wa Mungu inamaanisha kuwa kiumbe. Tukisoma Malaki 10.
Malaki 2:10. 2:10 anasema, Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Naam, endelea.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Unaona, sisi sote hatuna baba mmoja, hatuna baba mmoja. Maana Mungu si ni baba yetu, na Yesu anatuita sisi ni wanawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu kinasema si ndiye katuumba, ikiwa na maana kwamba Mungu anapotuita sisi ni wana wake, watoto wake, maana yake katufanya nini?
Ndiyo. Katuumba.
Katuumba. Unaposikia kwamba huyu ni mwana wa Mungu, maana yake huyu ni kiumbe cha Mungu. Sasa Biblia lugha inayotumia ya umwana wa Mungu, maana yake ni kiumbe cha Mungu. Sio hilo tu, funua kitabu cha Isaya. Mungu anatuelekeza hapo, Mungu anatufahamisha kutuonesha kama
Ndiyo.
mwana wa Mungu maana yake kiumbe cha Mungu. Akiwa Yesu ni mwana wa Mungu, kwa maana hiyo atakuwa ni kiumbe cha Mungu. Sasa ukisoma Wakorinto wa kwanza wa pili 6:18
Wakorinto wa pili 6:18.
inasemaje?
Wakorinto wa pili 6:18 anasema hivi: nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Unaona sasa, akiwa Yesu kuitwa mwana wa Mungu inamfanya na yeye aitwe Mungu. Sasa kitabu kinasema, Mungu anasema nyinyi wote mko wanangu, nao watakuwa ni wa Mungu. Sasa wa Mungu watakuwa wengi, tutaabudu nani, tuache nani? Kwa hiyo lugha ambayo Biblia imetumia ya kuita watu ni wana wangu, alikusudia hawa ni viumbe vyangu mimi.
Okay.
Yesu akiwa ni mwana wa Mungu, manake ni kiumbe cha Mungu kama viumbe wengine. Kwa hiyo ndugu yangu, itikadi ya kumuita Yesu ni Mungu hakuna kwenye kitabu cha Biblia chote ambayo ni neno linalotokana na Mungu, hakuna. Ni watu wametengenezwa fikra zao, wakaingizwa mawazo ya binadamu, ndo nao wakasimamisha itikadi yao hapo, wakasimamisha imani yao hapo. Madhehebu mengi wakaanza kumuita Yesu Mungu, Yesu Mungu, Yesu Mungu, Yesu Mungu, Yesu Mungu. Ni itikadi walioingizwa, haitokani na Yesu mwenyewe wala haitokani na Mungu, na ndio maana ndugu zetu wote wamepotea. Lakini la ajabu, kuna madhehebu zingine waligundua hilo kwamba Waislamu wako katika msimamo wa kweli kabisa, Yesu sio Mungu na ni kiumbe kama viumbe wengine. Wakapinga itikadi ya kumuita Yesu ni Mungu. Mfano, Les Témoins de Jehova, mashahidi wa Jehova wanapinga Yesu haiko Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu. Kuna madhehebu zingine wanakataa kabisa, Yesu si Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu. Lakini wenye itikadi ya Yesu ni Mungu ni watu wameingizwa fikra za watu, lakini sio Yesu mwenyewe wala sio Mungu mwenyewe. Ndio sababu nimekwambia Mungu wetu sisi tofauti na Mungu anayemwabudu wa Kristo. Wakristo wanamwabudu Yesu, hali ya kuwa sisi tunapinga hiyo kumwabudu Yesu kwamba ni ushirikina, ni upotevu. Yesu mwenyewe alikataa kwamba hapana,
Okay.
mimi ni siko Mungu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Acha nikupe tu kaandiko kamoja, alafu katakuwa labda katakuongezea na we mawazo.
Ndiyo.
Some 20:17 Yohana usikie.
20:17 Yohana. Sawa. Anasema hivi: Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naam. Unasikia andiko hilo?
Ndiyo.
Ninapaa kwenda kwa baba yangu. Hivi kweli ndugu mtangazaji, Mungu anaweza kuwa na baba?
Hapana.
Yaani kuna vitu vingine hata akili yenyewe haikubali. Kiakili tu, kamate tu kiakili tu bila hata elimu. Mungu anaweza kuwa na baba?
Hapana.
Kama Yesu ni Mungu, tukubali hilo.
Kwamba Mungu ana baba.
Mungu atakuwa na baba? Ndio sababu nilikwambia itikadi ya kumuita Yesu ni Mungu ni upagani ulioingizwa kwenye akili za watu. Mimi naenda kwa baba yangu. Hiyo tayari inamaanisha kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu, kwa sababu hakuna Mungu anaweza kuwa na baba.
Wao wanasemaje unapotaja Yesu ndio umetaja jina la wao watatu, kwamba kuna Mungu, kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Hawa kwa umoja wao ndio wanaitwa Yesu, ni kwa kuwa tu hilo jina ndio linatumika hapo. Na hata Yesu anaposema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanangu kwa kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Anaposema hivyo ataje lile jina, lile jina ndiyo Yesu, kwa sababu yeye huyo Mungu, yani ule umungu wao ule Yesu unagawanya sehemu tatu ambao wanafanya kazi kama umoja.
Hiyo ni akili zao, si ndio? Sababu nilikwambia 14:19 wa Korinto wa kwanza, naongea ndani ya makanisa kwa akili zangu. Kwa hiyo kinachohubiriwa na Wakristo dunia nzima, yani zingatia hiyo maneno, andiko hili ulizingatie. Wakorinto wa kwanza 14:19 lizingatie, linaonyesha itikadi yote ya Wakristo dunia nzima kwamba makanisani hawaongelei neno la Mungu, wanaongelea neno la mtu. Hakuna maneno hayo wanaoyasema yaandikwe, hakuna kwamba Mungu anagawanyika sehemu tatu. Kitu kama hicho kwenye Biblia hakuna. Andiko nalolitoa ni Mathayo 28:19. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haijasema mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Haijasema hivyo.
Lakini hilo jina halijatajwa, ndio wanasema hilo jina ni Yesu.
Wao sasa ndio wanasema kama hilo jina ni Yesu. 17:3 Yesu anasema Yohana, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, sio wanijue mimi, wakujue wewe, Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma. Unaona Yesu anavyopenda wamjue, wamjue kama ni mtume aliyetumwa na Mungu, lakini wakumjua wa pekee ni yule Mungu aliyemtuma. Neno pekee haina utatu, haina uwili. Pekee ni kitu ambacho hakina mwenzake. Sasa wanapokusudia kutia hapo utatu, ndio ile tulisema katika 14:19 ni fikra za watu, haiko ya Mungu. Pekee ni Mungu peke yake ambaye hana mwenzake.